Tarehe na mwezi kama wa leo, kwa maana tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka jana, mwaka 2019, ndiyo ilikuwa siku ambayo Dr. Reginald Mengi alifariki dunia. Kwa hiyo mpaka kufikia leo amefikisha mwaka mmoja tangu kifo chake. Sasa mke wake JacklineMengi ameweza kushare ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni sehemu tu ya kuendelea kumuenzi marehemu mume wake, na hapa ameweka picha ambayo inaonyesha wawili hawa. Kama unaikumbuka hii picha, kuna video moja ambayo ilitrend kipindi kile ikionyesha wanaambiana maneno fulani mazuri ya kimahaba. Kwa hiyo hii picha ilipigwa siku hiyo, nadhani kulikuwa kuna hafla fulani ambayo ilikuwa inafanyika. Sasa ameweka hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, "My love, not a day passes without a thought of you. I thank God for your life, for the opportunity to love and be loved by you." Akimaanisha kwamba mpenzi wangu, haiwezi kapita siku bila kukufikiria. Namshukuru Mungu kwa maisha yako, lakini kwa nafasi ya kupendwa na wewe. I and the kids miss you terribly, kwa maana ya kwamba mimi na watoto tunakukumbuka sana. We shall try our best to preserve your legacy and continue to support those in need, akimaanisha kwamba tutajaribu kwa uwezo wetu kulinda urithi wako na kuendelea kuwasaidia wahitaji. I know that would have made you smile. Najua hili ndo lingekufanya utabasamu. Continue to rest in peace. Endelea kupumzika kwa amani, mpenzi wangu. So huu ni ujumbe ambao JacklineMengi anauandika kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni mwaka mmoja tangu kifo cha mumewe Dr. Reginald Mengi.
Nakumbuka ujumbe ambao alioandika siku ambayo anasherehekea anniversary ya ndoa yao. Umeona eh? Ukisoma ule ujumbe utapata picha kabisa kwamba kila siku ni mtu ambaye anamkumbuka sana mumewe, kwa sababu unaelewa jinsi ambavyo walikuwa wanaishi, mapenzi yao, walivyokuwa wanapendana, na unaelewa unapoondokewa na mtu muhimu, umeona, katika maisha yako, akiwa ni mumeo au ni mtoto, mara nyingi zikifika labda baada ya mwaka mmoja au ikifika kumbukumbu yake, kuna mengi ambayo pengine unayakumbuka katika siku muhimu kama hizi. Kwa hiyo utaelewa kabisa kwamba Jacqueline katika siku hii ambayo mumewe ametimiza mwaka mmoja tangu alivyofariki, utapata picha kabisa kwamba kuna mengi ambayo anayakumbuka na anazidi kumwombea pengine huko alipo apumzike mahali pema. Lakini pia mimi nasemaga kikubwa tu ni kumwombea na kuyafanya mengi mazuri ambayo ameyafanya, na pale ambapo amefikia sisi kuendeleza kuanzia pale ambapo alikuwa anafanya yeye. Kwa hiyo Mungu tu azidi kumweka mahala pazuri.
Sawa, lakini kwa kile ambacho amekiandika hapo kwenye caption kuhusiana na yeye pamoja na watoto kuendelea kuulinda urithi ambao waliachiwa na marehemu Mengi, utafahamu wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna mvutano kati yake na familia ya marehemu, na yeye mwenyewe akawa anaandika kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kama kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafanya ndivyo sivyo, na akadai kwamba ilifika point yeye pamoja na watoto wake wanazuiliwa kwenda kuona kaburi la marehemu mume wake, au sio? Sasa kabla hatujaondoka ama kabla hatujakuacha, naomba nikupe taarifa hii kuhusiana na huu jamaa ambaye anatafutwa. So kama wewe ni Mtanzania na unamfahamu, basi utaweza kusaidia pengine kupatikana kwake. Anatafutwa na ndugu zake. Huyu jamaa anaitwa Saidi Muha, ni Mnyarwanda ambaye anaishi Tanzania, amehamia Tanzania miaka mingi kidogo. Kama unavyomuona hapo kwenye picha, huyu aliyovaa t-shirt nyekundu sio huyo mtoto, mtu mzima namzungumzia, ndo ambaye anatafutwa. Kuna jina lingine ambalo alikuwa anatumia enzi yupo Rwanda, alikuwa anatumia jina la Eric, lakini baada ya kuja Tanzania inasemekana alibadilisha majina na kuanza kujiita Saidi Muha. So ndugu zake wanamtafuta. Kwa yeyote yule ambaye pengine atakuwa anamfahamu ama kama yeye mwenyewe amepata nafasi ya kusikia ujumbe huu, basi awasiliane na ndugu zake. Kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Nuru, so anaweza kumcheck kupitia email yake ambayo ni nurushujaa1@gmail.com, ama Facebook wanatumia Nuru Shujaa, lakini Instagram wanatumia Shujaa Nuru Instagram. Sasa anaweza kumcheki huko kwa jina hilo la Shujaa Nuru. WhatsApp namba yake ni +1 ama alama ya kujumlisha 1 41 37 77 3316, ama awasiliane na ndugu yake mwingine ambaye yuko hapa Tanzania, anatumia namba 0654 35 3457. So kama unamfahamu ama yeye mwenyewe amepata ujumbe huu, basi afahamu kwamba ndugu zake wanamtafuta. Na nimeambiwa kwamba zawadi nono itapatikana, itatolewa kwa mtu ambaye pengine atasaidia Bwana Saidi Muha akutanishwe na ndugu zake, au vipi? Una mtazamo gani kuhusiana na hili la JacklineMengi? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.